Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Napenda utambue hapa nilipo ni Dodoma na ni kipindi cha kiangazi kikali, lakini unaweza kuona maji yanapita. Eneo hili linaitwa The Vine Cliff, mahali kwa ajili ya kupata nguvu ya kiroho, kwa ajili ya kumuomba Mungu katika nafasi ambayo ni tofauti kidogo. Na kwa sababu kuna mambo mengi na maneno mengi ya watu, napenda nikuweke sawa, kwa sababu kuna maandiko. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 35 inasema, Bwana Yesu wakati asubuhi mapema alfajiri akatafuta mahali pa faragha akamuomba Mungu huko. Lakini pia mara nyingi Bwana Yesu nyuma ya hekalu kubwa la mji ambao alikuwa anakaa, kulikuwa na mahali panaitwa Getsemane, ambapo mara nyingi alikuwa anatoka kwenda kuomba, na usiku mzima alikuwa akimuomba Mungu. Hata siku kabla mateso yake aliomba mpaka jasho likamtoka. Ni mahali pa utulivu, mahali pasipokuwa na watu. Napenda nikuletea habari njema. The Vine Cliff Dodoma, Zuzu Dodoma, mtaa wa Soweto au eneo la Soweto, inakuletea shamba la Bwana, The Heaven Clinic, mahali ambapo mbingu zinakuja kwa ajili ya kukarabati roho za watu. Ni mahali ambapo ukiingia tunaweza kufikia na kuanza kuona uwepo wa Mungu mahali hapa. Ni mahali ambapo pako eka 12 na zaidi, ambako ni kwa ajili ya nafasi ya watu mbalimbali wa Mungu, watumishi mbalimbali wa Mungu kupata nafasi ya kumtafuta Mungu wao katika eneo la utulivu. Kama unavyoona, hili ni eneo moja moja ambao mto unapita na ni mto ambao ukauki, maji yakibubujika, na ni eneo ambalo liko kilomita kama 20 kutoka Dodoma mjini, na ni eneo ambao kuna tenti zimewekwa maalum kwa ajili ya watu kuweza kuja na kuweza kuja kumwomba Mungu. Kwa kuna sehemu ya kulala kabisa, na unapokuja mahali hapa unapokea nguvu, kwa sababu unapata muda wewe na Mungu tu. Huku hakuna watu, hakuna wanyama, na unakutana na ndege tu wanalia, labda utakutana na wadudu wachache, wanyama ambao wanapita, lakini hakuna watu. Kwa unapata muda wa kutosha na Mungu. Natamani kama unanisikiliza, ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu na maana umeokoka na Mungu amekuweka kusudi ndani yako. Unahitaji muda wa utulivu, Roho Mtakatifu kuongea na nafsi yako. Karibu The Cliff, Vine Cliff, ambako utapata nafasi ya kukutana na tents mbalimbali kwa ajili ya kupumzika. Utakutana na mahali pa kupika chakula, utakutana na mahali kwa ajili ya kumwomba Mungu. Lakini kwa eneo lote la zaidi ya eka 12 unaweza kupata nafasi ya kutembea bila wasiwasi. Usiku mzima mahali hapa panakaa, pana mwanga, na kwa hiyo usalama usio na mashaka. Lakini naomba nikuahidi, utakapokuja kutoka The Vine Cliff, maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Tunategemea kuwa na kambi kuanzia mwezi wa 8 au wa 9, pale mwanzoni mwa mwezi wa 9. Tutakuwa kila weekend tuna kambi za weekend, Ijumaa mpaka Jumapili asubuhi, kwa ajili ya kumuomba Mungu tu. Naomba nikwambie, kama kuna mwaka umewahi kuona Mungu akifanya miujiza, 2026 iandae leo. Kama Yesu atakuwa hajarudi tujaenda mbinguni, hapatachimbika katika uso wa nchi. Mungu wa mbinguni akubariki. Natamani sasa uje uone kwa macho, usisikie kwa sauti tu. Niko na mtumishi wa Mungu Lusajo ambaye ndio maono haya yako ndani ya moyo wake, na sasa hivi ananichukua video, ndio maana unakuta huwezi kumuona sehemu yoyote.
Amen.
Nilimuomba kwamba nataka nipate video kwa ajili ya kuambia wengine. Mimi nakuletea habari njema. Kwa ninajua nitakupa mawasiliano yake. Wewe tafuta tu namna ufike. Na nakwambia maisha yako ya kiroho hayatabaki kama yalivyo. Mungu akubariki sana. Amen.
Amen.
Thank you.
Wow.
Done. Two clips.
Done.
Dakika ngapi hiyo?
Hapa.